Nini ambacho kimekuvutia zaidi mpaka kuja kwenye michuano hii na mashindano haya?
Mimi ni mdau pia, napenda entertainment, so that's why nimekuja.
Kwenye hii michuano, kwenye hii mechi ya leo hasa Bad Nation wameonekana watu ambao hawajamaliza mechi.
Yeah.
Nini hasa ambacho umekiona kama mdau wa burudani?
Mimi nimeona tu kumetokea misunderstanding, that's why mechi haijaisha. Yeah, that's it. Lakini nilikuwa natamani mechi iishe kwa sababu end of the day ilikuwa mechi nzuri. Tulikuwa tuna enjoy moment, timu zote zilikuwa kali, wote walikuwa wanacheza mpira mzuri, so nimeenjoy.
Okay, sawa. Yeah.
Okay, generally hizi mechi zimekufundisha nini labda apart from music?
Zimenifundisha vitu vingi. We have to unify ourselves, inatakiwa tuwe pamoja. Kukutana mara nyingi kama hivi, sometimes nakutana na mashabiki, something good, so nimependa, mimi nimeenjoy na pia imenifundisha kuna kitu kimoja, kama tukiwa kwa pamoja wote tunashirikiana, is something good.
Okay, ukiachana na wasanii wengine ambao walikuwepo hapa, na wewe umesema tunatakiwa tuwe unit, tuungane, lakini mmoja kati ya wasanii ambao ni rafiki yako Diamond Platnumz, sijaona akishare, akicommunicate na wenzake, labda hata media yake labda ikitoa support kinamna moja ama nyingine.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, na ni rafiki yako mkubwa sana.
No, sio kila kitu cha kushare na sio kila kitu cha kukionyesha kwenye online kama una share unafanya. Yeah, and there's a business issue na stuff, so unajua, so unaweza kuwa unafuatilia kitu au unakijua but hujashare, so
Apart from football, shifting to the music concerned as a best producer, wewe ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza hit songs nyingi sana, magoma mengi sana ambayo yanabasti, lakini pia tunaona wasanii ambao wanakuwa nominated kwenye ngoma zao, umeshiriki kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Nini ambacho unajivunia zaidi kwenye hilo?
I'm the best to ever do it in this East African land. Yeah, so najivunia kuwepo kuwa Mtanzania, kuwa mwana East Africa na kufanya nyimbo nyingi za kwetu ambazo zinatuwakilisha vizuri out South Tanzania and East Africa.
Okay, S2kizzy, hiyo tabia yako ya sasa hivi ya kusema kwamba wewe ni the best, yani you be proud na nyimbo ambazo unatengeneza, haijawahi kukuletea conflict labda na maproducer wenzako?
Yeah. No, me I don't care. I don't give anything ambavyo wao wanawaza. As long as unafanya kazi, ukifanya kazi utakuwa the best.
So you don't care, but tayari you don't care means kwamba tayari imeshatokea conflict kwa sababu unajiproud kwamba umetengeneza hit.
Mimi siji proud, naongea fact.
Of course, yes.
Ni fact ambazo ninazo na vitu nimevifanya na watu wanaviona.
Yeah.
So mimi najaribu kuelezea watu Watanzania, watu wakusahau vitu ambavyo tumevifanya wakumbuke, cause tumefanya vitu vingi ambavyo vimevunja rekodi nyingi.
Yeah.
Sometimes we have to be proud of what we are doing. Usisubiri kusifiwa, sometimes inabidi ujisifie mwenyewe kuwakumbusha watu na kuwaonesha fact.
Of course, Zombie unaongea fact kuhusiana na muziki wako pia kama best producer.
Yeah.
Unahisi kwenye game ya new generation producers, ni mtu gani ambaye unahisi anaweza akakuchallenge? Yani producer yupi ambaye unahisi anaweza akachallenge?
Hakuna.
Hakuna. Producer gani ambaye unamuona anakuja kwa moto? Yani ni producer wa kutazama.
Maproducer wote wanafanya vizuri, wote nawapenda, wote na appreciate, najifunza vitu vingi kutoka kwao.
Oh yeah.
Vitu vikibao najifunza kutoka kwao, wanajifunza kutoka kwangu, tunashirikiana vizuri.
Okay.
But when it comes kwenye kusema si kuna mtu, si kuna nani, nobody. There's only me.
Okay, speaking from music, wewe ni the GOAT kama wanavyojiita sasa, the greatest of all time kwenye upande wa produce, manake unafahamu wasanii from the rise wanavyo rise na kufall kwao. Wasanii wengi wamepita kwenye mikono yao sasa hivi. Msanii ambaye sasa hivi tunamwongelea sana mitandaoni ni Mac Voice ambaye tunamuona hivi karibuni ameonekana akiwa ana perform kwenye show moja huko vijijini, watu wanaita Chaka to Chaka. Kwa upande wako wewe tayari ushafanya ngoma na wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri worldwide na msanii kama Mac Voice ambaye watu walikuwa wanamuona kama promising talented artist ambaye anafanya vizuri ameonekana akiperform kwenye Chaka to Chaka. Upande wako ukiwa kama the GOAT producer sasa hivi unavyojiita, una maoni gani juu ya hili?
Sijajua cause sijajua plani na the way ye plan zake, sijaongea na Mac Voice muda mrefu, so kusema kweli kuhusu Mac Voice siwezi kusema chochote cause I don't know anything. Siwezi kuwa mnafiki, siwezi kusema imekuwaje au imekuwa vipi, sijui plan yake, sijui plan ya management yake na timu yake. So yeah, that's
Ili uwe GOAT of all time kwenye music, nini ambacho nini unaambia sasa producer ambao wanakuja kuja kwenye game?
piga mawe tu, wapige mawe, hamna muda wa kupoteza, piga mawe, tengeneza hit nyingi, make sure unakuwa creative, make sure unakuwa ni producer ambaye upo consistent day after day.
Pige mawe. Wapi ambapo unawazidi labda unaona kuna gap?
Mimi siwazidi kitu, mimi nachozidi watu ni kupiga mawe tu.
What you make Sure umekifanya ili producer mwingine asifanye kama Zombie?
Ambacho nimekosea mimi?
Ambacho unakifanya, yani kinachokufanya kuwa Zombie kama Zombie, upekee wako ni nini?
Huo ni Mungu sasa, kipaji changu Mungu kanitengeneza tofauti na ubora wangu mimi. Kuna producer mwingine ana ubora wake, kila mtu ana ubora wake. So I believe this is just me, I'm just playing my part kwenye industry.
Chupa lipi ambalo unajivunia? Okay.
Itakujifika time atakuja mwingine ata play part yake kutoa game yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, ukiangalia tayari umeshatoa hiti nyingi zilizofanya vizuri sana. Labda kutokana na hiti ambazo unazitoa wewe ndo producer wa kwanza kupeleka ngoma kama Komasava worldwide. Kuna producer yote ambaye aliwahi kukufuata Zombie, nipe siri but ya kufanya vizuri kama hivi?
No, wanakuja wengi. Mimi niko Pluto all the time, wanakuja wanajifunza. Wao hawezi kusema but they are coming, wanakuja, tunafundishana by the way. Tunashirikiana. Yeah, kwa mimi na appreciate kila producer ambaye yupo kwenye industry ya Tanzania cause naamini wana play part kubwa kufanya muziki wetu utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi kama producer pia na play part yangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Producer yoyote yule ambaye anatokea East Africa akija studio kwangu kufanya kazi free, anafanya kila kitu for free, kila kitu anafanya, akitaka kuelekezwa, akitaka plugins, akitaka sample, akitaka idea, akitaka knowledge, anything anapata.
Okay, S2KIZZY, tumeona hivi karibuni kuna msanii huko Ghana amelalamika na kurudisha fedha ambayo alikuwa amelipa kwa ajili ya ile birthday party ya yule bilionea kule Ghana.
Yeah.
Na Diamond aliperform pamoja na Davido, walilipa kiasi kikubwa, walilipa BB, lakini yule alipewa kwenye milioni something, milioni 500.
Yeah.
Akakataa na kuirudisha, akasema yeye anaona kama hapewi hadhi ya kule Ghana, wanapewa hadhi wasanii kutoka nje ya taifa la Ghana. Kwako wewe, piki yako ni ipi juu ya hili swala la Diamond na Davido kulipwa hela nyingi alafu msanii kutoka nchi husika analipwa hela ndogo?
No, haijalishi unatokea wapi, haijalishi unafanya unakaa wapi. Piga kazi, tia mawe, ukiwa msanii mkubwa utalipwa pesa enough. So that's why amelipwa ile hela. Kwa kila mtu analipwa kutokana na ujira wako, kutokana na wewe ukubwa wako ulivyo.
Diamond ni mkubwa kuliko Davido?
So ukiwa mkubwa utalipwa kikubwa, ukiwa mdogo utalipwa kidogo. So walizike na ambacho wanakipata.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi unatuaminisha kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa kuzidi Davido, cause Diamond kwa tetesi zinavyoendelea kwamba Diamond ana 6B but Davido ana 5B.
Yeah. Sijaelewa unaongelea ukubwa kwenye nini?
Yani ile walitoa takwimu za pesa ambazo wamelipwa kwenye zile shows.
Fedha.
Davido amelipwa kidogo kuliko Diamond.
Takwimu sijaziona.
This proves ina prove alishare kuna watu pia ambao yeah.
Sijaziona. Nikiziona sina uhakika nazo.
Okay.
Cause nowadays kila mtu anashare kila kitu anachokiamini.
Aha.
But Diamond is so big, bro.
Okay.
He's done too many things, bro.
Yeah.
So
Okay, reaction yako kuona watu kutoka nchini Ghana wanaimba Komasava, wanaimba kabisa mwanzo mwisho, wanabeng nayo, kama producer ambaye umesimamia mchongo mzima mpaka inasimama, ulijisikiaje?
yeah. That's a global anthem. So nowadays it's normal. We take it normal.
What you played before?
Siku hizi tunachukulia kawaida cause tunatengeneza it. And by the way, we coming with another smash.
Okay. Big times well.
Tutegemee Grammy, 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 Grammy.
Yeah.